Msodata kabisa mtazamaji, shukrani za dhati kwa kujiunga nasi kwenye taarifa za Upeo wa TV47 kuanzia sasa hadi mida saa 1:30 nitakuwa nakufahamisha yale ambayo tumekuandalia katika chumba chetu cha habari. Kumbuka matangazo haya tunapeperusha moja kwa moja kutoka hapa katika jiji la Nairobi. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi na mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Ann Wairimu, lakini kwanza kabisa tupate vidokezo. Walinzi watatu wanaohusishwa na kijana wa shule ya upili ya Gathirui wafikishwa mahakamani, huku familia ya kijana huyo Brian Mbage ikitaka haki kutendeka.
We will definitely follow up with the law enforcement agencies and ensure that things are done in accordance with the law.
Naibu wa Rais William Ruto aahidi vijana nafasi 4 za ajira akichaguliwa katika ziara yake ya kaunti ya Makueni.
Mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tutaweka pesa bilioni 100 ili tuweze kuwa na miradi na mipango ambayo itapatia hawa watoto hawa nafasi ya ajira ndio wajisimamie.
Huko naye Raila akikita kambi katika ngome yake ya Kisumu. Na ombi lingine la kutaka kuondolewa ofisi kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa madai ya matumizi mabaya ya ofisi yawasilishwa.
What does the law say? Once charged, the person that has been charged needs to step aside.
Mtazamaji, mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi na mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Ann Wairimu. Kwa hayo na mengine mengi tuandamane hadi tamati. Familia ya Agnes Wanjiru, mwanamke ambaye mwili wake ulipatikana katika tenki la maji mjini Nanyuki, inalilia haki. Inadaiwa kuwa Wanjiru aliuawa na mwanajeshi Mwingereza, serikali ya Uingereza ikiahidi kusaidia katika uchunguzi wa kisa hicho kilichofanyika mwaka wa 2012. Sharon Baranga na taarifa hiyo kwa kina.
Mtoto aliletwa jioni na mtoto alikuwa analia kabisa kabisa.
Familia ya marehemu Agnes Wanjiru ingali na uchungu wa kumpoteza mpendwa wao katika mazingira tata. Wanjiru aliondoka nyumbani akiwa na marafiki zake. Alikuwa anatarajiwa kurejea nyumbani lakini hakufika nyumbani siku hiyo.
Walitoka tu akaenda, mimi kuingia kwa nyumba nikauliza wasichana, Shiro wako wapi? Wakaniambia ameenda na kina Flora. Nikawauliza mtoto wako wapi? Wakaniambia ameenda na mtoto. Kwenda kuangalia kwa kitanda yangu nikakuta hakuna mtoto. Asubuhi yake nikasikia Susi amekuja akaitana Shiro, nikamwambia Shiro hayuko.
Kisha familia ilianza shughuli ya kumtafuta Wanjiru aliyekuwa ni mama wa mtoto wa miezi 5, lakini miezi 4 baadaye mwili wake ulipatikana ndani ya tanki la maji kwenye hoteli ya Lions mjini Nanyuki.
Sasa ni mambo ya kumtafuta kumtafuta, tumemkosa mpaka mara ya mwisho tukasikia amepatikana.
Tulikaa na Shiro kutoka standard 3 mpaka form 3. Kuweka form 3 ndio hapo alisema alienda akapata mimba akazaa mtoto tukiwa naye. Na mtoto akiwa na miezi 3 na nusu ndio alienda akakutana na hiyo watu. Wakamuua. Dua hatua na huyu mtoto na mama yake wapate haki yao.
Mimi hata ile nilikuwa naangazia, nilikuwa nataka tubebe sanduku. Familia wakasema tusibebe sanduku. Nilikuwa nataka tubebe sanduku tukiwa na watu, tukiwa na hasira. Familia ikasema hapana. So nika respect hiyo vile familia ilisema, kwa sababu kulitokea hiyo mambo zimetendeka na hawa watu ni wazungu na walikuwa hata wametoka. So ilikuwa ni story imepotelea.
Kwa miaka 9 familia ya Wanjiru imekuwa na matumaini kuwa watapata haki kutokana na mauaji ya Wanjiru inayodaiwa kutekelezwa na mwanajeshi Mwingereza.
I've seen it and my mind just went blank, and the only words I can think of were, "I'll never forgive you for this."
What did you see?
I just remember her. She was in the tank when I seen her. He took me to the tank and lifted it up, and I looked in and I just remember seeing her in there.
Hata hivyo, serikali ya Uingereza imesema kuwa itashirikiana na serikali ya Kenya katika uchunguzi ili kuhakikisha familia hiyo imepata haki. Sharon Baranga, TV47.
Tukiachana na hayo mtazamaji, kwingineko, kesi ya pili ya kumng'atua ofisini mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji imewasilishwa mbele ya tume ya utumishi wa umma PSC na mfanyabiashara Francis Nyaga kutoka jijini Nairobi. Nyaga anasema kuwa Haji amehitilafiana na kesi kati yake na kampuni ya ujenzi wa barabara ya Uchina CRBC pamoja na kampuni nyingine kwa jina ARJ ambayo wakurugenzi wake wanadaiwa kuwa binamu zake Noordin Haji. Mwangi Maina na taarifa hiyo kwa kina.
Mfanyibiashara Francis Nyaga Njeru kupitia kwa mawakili wake Cliff Ombeta na Danstan Omari ameiandikia tume ya utumishi wa umma PSC akitaka mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji atimuliwe afisini. Nyaga anataka Haji aondolewe afisini kwa madai ya mapendeleo, matumizi mabaya ya afisi, ufisadi na vilevile kuhitilafiana na uhuru wa mahakama. Nyaga anahoji kuwa shamba lake la upana wa ekari 4 na lenye dhamana ya shilingi milioni 77 lilitwaliwa na kampuni moja ya ujenzi wa barabara ya Kichina CRBC mwaka 2016. Nyaga anahoji kuwa alielekea mahakamani ambako watu wawili, Ahmed Rashid Jibril na mkewe Farah Ali Mohamed, walitaka kujumuishwa kwenye kesi hii. Wawili hawa wanasemekana kugushi stakabadhi za shamba hili na kulikodeshwa kwa kampuni hiyo ya ujenzi wa Kichina.
Nauliza leo, kuna haki katika ofisi ya DPP? If DPP has become the weakest link in what you call criminal justice, he cannot prosecute his cronies, he cannot prosecute his relatives, he cannot prosecute his friends, then kama sisi taxpayers tumewachwa na upweke peke yake.
Njeru anahoji kuwa korti ilikataa ombi la wawili hawa na kuuliza idara za DCI na DPP kufanya uchunguzi ambako wawili hao walipatikana na hatia za kugushi stakabadhi za shamba lake na kufunguliwa mashtaka.
DCI alicomply na hoda hiyo, akafanya uchunguzi, akacharge watu wawili ambaye ni Jibril Mohamed na Farah Ali Mohamed ambao ni marelatives wa DPP. Mpaka wa leo huyo ndugu cousin ya Noordin Haji ndio yako kwa shamba hilo. Na mashtaka ilitolewa, ashtakiwe, hawezi shtakiwa.
Nyaga anahoji kuwa DPP alijiondoa kwenye kesi hiyo licha ya mahakama kuamuru kesi hiyo iendelee. Baada ya DPP kujitenga na kesi hiyo, Nyaga aliendelea kutafuta haki kivyake, ila afisi ya DPP ilikuwa ikimshinikiza kuondoa kesi hiyo mahakamani. Kadhalika anahoji kuwa washukiwa waliogushi stakabadhi za shamba lake ni binamu za Haji ambao wanawatetea na hataki Njeru wapate haki yake.
Hiyo kesi iko na ni kesi inafaa kuendelea, lakini yeye hataendelea kama Director of Public Prosecution na kesi hiyo, na akaniamrisha niende for private prosecution, of which I did go for private prosecution. Na kustaajabu kwangu, yeye mwenyewe tena amekuja kunishikilia, ananishikilia kwa long yangu kuniambia bado nisiendelee na hiyo private prosecution. Kistaajabisha ya kuwa hiyo hiyo maneno ambaye Jibril Mohamed na Farah Ali Mohamed walikuwa wameshtakiwa nayo, walipotolewa na DPP, DPP aligeuza the same charge sheet ikawa ni mimi.
Mawakili wa Njeru wamekosoa afisi ya DPP wakisema kuwa Noordin Haji amekuwa akifanya kazi kwa mapendeleo na kuwanyima Wakenya haki yao.
For justice to be received, for justice to be enjoyed in this country, the DPP must leave. For Njeru to get his justice, the DPP must leave. For anybody who is going to go to court and the DPP interferes with these matters, for those people to get justice, the DPP must leave. When matters of this nature have reached the public service prosecution, the DPP must leave. You always remember that the DPP is at the forefront of telling everyone that once a matter has gone to court or to any other tribunal or any other place, you must step aside. Is he doing so?
Sure.
He's doing nothing.
We have charged the DPP before the Public Service Commission. To us, he has taken a plea Pursuant to the constitutional provision of Article 158. What does the law say? Once charged, because you have filed a petition, the person that has been charged needs to step aside.
Kesi hii ni ya pili kuwasilishwa mbele ya tume ya utumishi wa umma dhidi ya DPP baada ya dadake mfanyibiashara Tob Cohen aliyeuliwa kuwasilisha kesi ya kufurushwa kwa Noordin Haji. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.
Na tukiachana na hayo kwingineko, jamii ya wanasheria ya Kenya Jumatatu ilizindua wiki ya mwamko wa sheria ambayo inakusudia kupanua kuelewa na sheria kwa watu wa umma, huku mawakili wakitarajiwa kushughulikia huduma za kisheria bure bila malipo. Baraza mkuu na vile vile kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua aliwaonya maafisa wa koti wakiwemo mawakili wanaochafua taswira ya mahakama kupitia mwenendo usiofaa katika majukumu. Kulingana na Karua, itakuza upungufu wa uaminifu juu ya utoaji wa huduma. Hafla hii pia inazingatiwa kote nchini na mawakili wanatarajiwa kutoa huduma za bure katika magereza anuai wakati wa hafla ya wiki hii.
It doesn't matter who is conducting themselves unethically. It could be the bar, it could be the bench. The result is the same. It hampers access to justice.
Also take this opportunity to urge the President of the Republic of Kenya to comply with the decision that has been given by the courts to swear in the remaining 6 judges, because the President has no other obligation than to uphold the Constitution. The President cannot be seen to send a message that court orders are mere suggestions and that he is above.
Tukiachana na hayo mtazamaji, kwingineko, waziri wa usalama Fred Matiang'i, katibu katika wizara hiyo Daktari Karanja Kibicho pamoja na jaji mkuu Martha Koome wamewahakikishia Wakenya kwamba uchaguzi wa mwaka ujao utakuwa huru na wa haki. Hii ni baada ya kukutana na tume ya uchaguzi nchini IEBC kutathmini maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Hata hivyo, idadi ya watu waliolengwa kujiandikisha kama wapiga kura ya milioni 4.5 katika wiki ya tatu ya zoezi hilo haijafikiwa. Tume ya IEBC kufikia sasa imewasajili watu 760,000 pekee. Wakati huo huo, wizara ya usalama imewaonya wanasiasa dhidi ya kuchochea ghasia.
Election. We have also taken note of the heightened political activities and the purpose, of course, of this forum and the others that will come first is to assure the Kenyan public that the general elections will be held in a safe, secure and peaceful environment.
No one needs anyone's permission to go anywhere in the country as long as you are a citizen of this country. Our constitution guarantees freedom of association, expression, and we should all move around the country freely as an independent country and as a honest and responsible people. So let people go out there and speak to Kenyans freely without any intimidation and so on. But I need to emphasize this, which is one of the lessons I have drawn from this meeting this morning, that we need to emphasize to our leaders that they will take personal responsibility for some of the actions that they get their supporters to be involved in.
Elections next year will be free, fair, and credible. I maybe take this opportunity, Honorable CJ, to inform the country that as of today we have registered 760,000 plus individuals. The full report will be going out of all the counties. So we have only done 760,000 plus out of an expected almost 4.5 million.
When we came together, we have agreed that it will be necessary for us to meet regularly, to evaluate and monitor our state of preparedness, because Kenyans, in their sovereign power given to us, gave us this mandate to undertake on their behalf. And we should give them confidence by assuring them that we are actually carrying out our mandate.
Tukiachana na hayo mtazamaji, kwingineko, washukiwa 8 wanaodaiwa kuhusika katika kushambulia msafara wa naibu rais William Ruto Jumamosi iliyopita katika barabara ya Korinda Busia wamefikishwa mahakamani kujibu mashtaka katika mahakama ya Busia leo.
Wanane hao waliofika mbele ya hakimu mkuu wa Busia Lucy Ambasi ni pamoja na Friday Ouma, Michael Omondi, George Odongo, David Ouma, Frederick Okoth, Ruben Barasa na wengine wawili wenye umri wa miaka 16 na 14 mtawalia. Walinyimwa dhamana na kuzuiliwa katika gereza la Korinda kwa siku 10 zaidi.
Whereas the accused persons are entitled to a bond as a constitutional right, I am persuaded by the prosecution counsel, Mr. Namasake, that there are grounds to deny you bond. However, as suggested, I'm going to allow a pre-bail report to be submitted before this court and will mention the matter on
8th of November. Itatajwa tarehe 5 mwezi wa 11.
For pre-bail report. Meanwhile, they are going to be remanded in custody, Korinda GK Prison.
Tukiachana na hayo, mtazamaji, naibu wa rais William Ruto ameendelea kuuza sera zake za hasla katika maeneo ya Ukambani, leo akizuru katika kaunti ya Makueni. Kinara wa ODM Raila Odinga naye alikita kambi katika ngome yake ya Nyanza huku akizuru kaunti ya Kisumu. Musa Sala na taarifa hiyo kwa kina.
Wale wanasema tubadilishe uchumi, very good.
Baada ya ziara yake ya kaunti ya Kiambu siku ya Jumapili, naibu rais William Ruto leo alikita kambi katika kaunti ya Makueni huku akizuru maeneo bunge ya Kibwezi Magharibi na Mashariki. Ruto katika ziara hiyo ameahidi kutenga shilingi bilioni 100 kuwapa vijana nafasi za ajira ikiwa atachaguliwa rais mwaka ujao. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga naye alikita kambi katika ngome yake ya Nyanza akizuru maeneo ya Ahero na Kondele. Odinga ambaye alipigia debe azimio lake la kumrithi Rais Uhuru Kenyatta mwakani, alitetea mipango yake ya kuzipa familia maskini shilingi 6,000 kila mwezi, mipango hiyo ikitarajiwa kugharimu serikali shilingi bilioni 140.
Tutaweka pesa bilioni 100 mwaka ujao ili tuweze kuwa na miradi na mipango ambayo itapatia hawa watoto hawa nafasi ya ajira, ndio wajisimamie, walipe ushuru na tuende mbele kama Wakenya pamoja.
Ni odiechieng' kodiechieng' ikwalo siling bilion 2 kuom sirikal. Winjo kamano? Mano en bilion 600 gi gimoro higa ka higa. Program mawacho ni to nengo mare en bilion 140 kende. Ang'eyo buche magigologo gik moko kuom sirikal magikwelogo. Adhi dino te.
Aidha, Ruto ameendelea kumkashifu Odinga kwa kusambaratisha ajenda za serikali ya Jubilee na kupigia debe mfumo wa uchumi wa bottom up ambao naibu rais anaamini utasaidia kuinua uchumi wa taifa.
Tunataka kubadilisha katiba, tuongeze vyeo ya huyu, tuongeze prime minister, tuongeze wabunge, sijui tuongeze nani. Mimi nimewaambia mambo ya kubadilisha katiba na kuongeza vyeo na mamlaka itangoja. Ngojeni kwanza tubadilishe uchumi. Kwa sababu tukibadilisha uchumi ndio tutapata nafasi ya kusaidia hawa vijana wetu.
SMAC keki mabiro lokre magibed gik madongo malo kae. Mano e gima jo China notimo, e gima jo Korea otimo, e gima jo Vietnam otimo. Winja? Gi piny kanyo to iringo malo. Ma wadwaro watim, kik uyiego. Uyiego.
Na katika juhudi zake za kujinyakulia uungwaji mkono na eneo la Ukambani ambalo limekuwa likimuunga mkono Odinga, Ruto amewataka wakazi wa eneo hilo kumchagua mgombea wa urais ambaye tayari amefanya mabadiliko katika maisha yao, huku Odinga akiwahimiza wakazi wa Kisumu kujiandikisha kama wapiga kura katika zoezi linaloendelea kote nchini.
Hawa wadosi wengine wote nini wamepanga kwa hii dunia kama hii yangu mimi nimepanga? Kunaye? Na kila mtu si amepata nafasi ya uongozi? Sasa nyinyi mtapanga na mtu mwenye ako na track record ama mtapanga na mtu ya guesswork?
Jojeshi mag baba mag Agwambo obed gi bunde gi risasi. Bunde en kipande, to risasi en kura. Winjo maber?
Musa Salah, TV47.
Tukiachana na taarifa hiyo mtazamaji, kwingineko, kesi inayowakumba wahusika wakuu katika mauaji ya Monica Kimani, Joseph Irungu ama Jowie na aliyekuwa mpenziwe Jacque Maribe imeanza kusikizwa. Shahidi wa upande wa mashtaka Daktari Lawrence Ochieng Obonyo alisema kuwa Jowie alipata majeraha ya risasi mbili, moja ilipoingilia na ya pili ilipotokea. Mwendeshaji mashtaka alisema Jowie alielezea wahudumu wa afya kuwa alipata majeraha ya risasi aliposhambuliwa na wezi. Hapo awali ripoti za polisi zilisema kuwa Jowie alijipiga risasi majira ya saa 7 usiku tarehe 21 mwezi Septemba mwaka wa 2018 katika nyumba ya aliyekuwa mpenziwe Jacque Maribe.
Left pectoral where I've described, and it was extending with an outlet at the back of the shoulder.
Now, from the CT scan analysis, which wound was bigger in the terms of diameter? The entrance or the exit? Not entrance, the one in front or the one in behind?
Your Ladyship, according to the CT scan findings, the one at the front was more extensive.
Was bigger, isn't it?
Yeah. Yeah.
And the one behind was?
Was smaller.
Was smaller. You, as a medical doctor and as a person who has interacted with even engineers, and which one is bigger, the entrance or the exit in gunshot? You have examined a lot of patients, I believe.
Yeah, okay. With your ladyship, usually with the injuries from high velocity projectiles, the exit is most of the time larger. Yeah. However, Yeah, the exit.
the exit. Yes.
However, than the Yeah.
than the Yes. Yeah, thank you. So the exit was smaller than, no, the from the one behind was smaller than the one in front, isn't it?
Yes.
Kwingineko mtazamaji, walinzi watatu wanaoshukiwa kumvamia na kumuua mwanafunzi wa shule ya upili ya Githuruini katika kaunti ya Kiambu ile wamefikishwa mahakamani kujibu mashtaka yanayowakabili. Na kama anavyotuarifu Mike Kagongo, hakimu mkaazi wa mahakama ya Githunguri Victor Asio ameamrisha washukiwa waendelee kuzuiliwa kwa muda wa siku 7 zaidi ili kukamilisha uchunguzi.
Ni kisa kilichoiacha familia ya Brian Mpage, mwanafunzi wa shule ya upili ya Gathiruini, na majonzi sihaba, wakishangaa ni vipi mwanao alikumbana na mauti yake nje ya shule mikononi mwa walinzi wa shule ya wasichana ya Komothai.
Tuanze na the miscellaneous application.
Inadaiwa Brian na wenzake wanne waliingia katika shule ya wasichana ya Komothai kabla ya kufumaniwa na walinzi hao, huku wenzake Brian wakifanikiwa kutoroka.
Postmortem imebainisha kwamba alikuwa na majeraha katika kichwa. Hii ni kumaanisha kuna watu walichukua hatua kumuumiza na hadi akapoteza maisha yake. Kwa hivyo hayafai kabisa mambo kama haya kutokea katika maeneo ya shule.
Afisa wa upelelezi anayechunguza kesi hiyo Lilian Kajuju ameirai mahakama kumpa muda wa siku 7 zaidi kukamilisha uchunguzi, ombi lililokubaliwa na hakimu mkazi wa mahakama ya Githunguri Victor Asio. Shirika lisilo la kiserikali la Haki Afrika limeitaka idara ya ujasusi kufanya uchunguzi wa kina ni vipi wanafunzi walifanikiwa kuingia katika shule jirani iwapo kulikuwa na usalama wa kutosha.
Sisi pia kama shirika la Haki Afrika tunataka polisi wachunguze hii shule, wajue ilikuwaje huyu mtoto akaweza kutoka, na ikiwa watapatikana walikuwa na makosa, basi na wao pia wachukuliwe hatua za kisheria.
Hata hivyo, familia imesema kuwa Brian atapumzishwa Jumatano wiki hii katika kijiji cha Ngego, kaunti ya Kiambu.
The burial has been planned for Wednesday at Gegu, the family home, and once that has been done, then we will definitely follow up with the law enforcement agencies and ensure that things are done in accordance with the law.
Mike Kaguongo, TV47.
Na tukiangazia jinsi hali ilivyo katika nchi ya Sudan, Jenerali Mkuu wa Sudan Abdel Fattah al-Burhan ametangaza hali ya hatari baada ya kuvunja serikali inayoongoza mpito wa kidemokrasia nchini humo. Kauli yake inajiri wakati waandamanaji walipoingia kwenye barabara za jiji kuu la Khartoum kwa maandamano dhidi ya unyakuzi. Kupitia runinga alitangaza zaidi muungano wa serikali mpya baada ya wanajeshi kuwakamata viongozi wa raia pamoja na waziri mkuu.